Faqad intashara fi al-awinati al-akhira dhahira salbiya. Anasema yeye, washamuuliza swali, yeye anasema ni maneno yake, anasema faqad intashara fi al-awinati al-akhira dhahiratun salbiya lam takun ma'hud inda as-salaf as-salih min ahli al-qurun al-mufaddala wala man jaa ba'dahum mimman tabi'ahum biihsan min al-a'immati al-arba'a wa man salaka maslakahum ila asrina al-hadir min mashayikhina wa ulamaina. Anasema huu wakati wetu kumedhihirika muonekano mbaya haujulikani kuanzia kwenye masalafi, kuanzia karne bora na waliokuja nyuma yao katika ulamaa wale wanne, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, na wote waliotembelea kwenye mwendo wao mpaka katika mashehe wetu wa leo. Wa hiya anna ba'dha ikhwanina bal hatta ba'dha al-akhawati yuqrinuna ma asma'ihim fi maqalatihim wa kutubihim kalima salafi au athari wa nahwi dhalika. Baadhi ya ndugu zetu hata baadhi ya wadada wanashindikiza pamoja na majina yao neno salafi, athari, wanamalizia hilo neno. Fahadha laysa min manhaji salaf fi shay'in khassa idha iqtarana dhalika bitafakhuri ala an-nas wal aqran. Si katika manhaji ya salaf. Umesikia sema hakuna hata mmoja alifanya hili jambo kuanzia masalaf mpaka ulama wetu wa leo. Neno napenda kulisema kwa mdomo wangu bila kunukuu. Sasa leo nanukuu kwa ulama. Hakuna aliyelifanyaga hili jambo tena, hasa hasa ikiwa utashindikiza hivyo kwa kujifaharisha na kwa kutaka kujipandisha mbele ya wenzako, kuonyesha kama wewe ndo salafi ndo athari, wengine sivyo. Wa hubbu shuhura wa dhuhur alladhi yuqassimu dhuhur, anasema na hasa kutaka kupenda kujulikana na kudhihirika, na hiyo tabia inamfanyaga mtu anavunjika mgongo. Kupenda kuonekana na kujulikana, yani ujulikane tu, uonekane kama uko tofauti na wengine. Wa in zada ala dhalika bi an khalafa intisabahu fi maqalihi, bi an khalafa intisabuhu fi maqalihi fi'alahu fi maslakihi wa manhajihi wa tariqatihi famusiba akbar min ukhtiha. Anasema hasa hasa ikiwa unajinasibisha maneno yako yako kinyume na vitendo vyako na mwenendo wako na manhaji yako na njia yako, inakuwa ni musiba zaidi, musiba zaidi. Inabidi ukijinasibisha kwanza, kujinasibisha na wewe umejihimiza na aqida na akhlaq za masalaf ni makosa. Vipi unajinasibisha na una khalifu? Wanahyu watahdhiru yashtad hina idhin wa ya'dhum. Anasema akatoa mfano wa baadhi ya mashehe ambao ndo wamejulikana kwa huyu mwenendo. Akamtaja shekhe wetu mkubwa ashakufa Ali al-Halabi rahmatullahi alayhi, na akamtaja Al-Fauzi, na akamtaja Mahmud al-Haddadi. Katika watu Mahmud al-Haddadi amepinda. Kwa hiyo pako baadhi ya mashehe, lakini si katika wale ulamaa ambao wanategemewa kama kina Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na kina Albani na kina Abdul Muhsin al-Abbad al-Badri na kina Abdul Aziz Ali Sheikh na kina Fauzani, hao ambao ndio kudwa katika huu wakati, lakini wanafunzi wao kuna ambao walipatikana wanajiita hivyo. Wallahu aalam, sijui kama mwandishi wetu wa kitabu na yeye amejiita katika hiyo hali, au ni kijiji chao kinaitwa hivyo, sijui. Ala kulli hal, ikiwa kijiji chao kinaitwa hivyo inaeleweka, haina tatizo. Lakini ikiwa amejiita na yeye kwa kufuatilia hivyo, basi atakuwa ameenda kinyume na mwenendo wa wengi. Na masala kama haya ambayo mtu anaweza kuwa ameanzisha yeye wa mwanzo, ulama wote wako kinyume naye, na yeye katika wale ulama arabbaniyun alkibar ambao wanategemewa, bila shaka kosa liko wazi sana, kosa liko wazi sana. Iyaka an taqula fi almas'alati laysa laka imam, jikinge kwenye masala usisemi au kaanzisha huna aliye kutangulia. Kisha akaendelea anasema, wa mimma yunabbah alayhi anna hunaka farqun baina an tasifa nafsaka au ghayraka bisalafiyya au an taktubaha wa tuqrinaha ma ismika fi almaqalat au almusannafat. Hapa ndipo panawachanganya baadhi ya watu leo. Farikisha baina ya wewe kujisifia na kujiita kama uko salafi na kumsifia mwingine, vitu ni tofauti. Kumwambia fulani ni salafi ni tofauti ya kusema mimi ni salafi, na kushindikiza jina lako kwenye kitabu, kwenye kadi, kwenye tangazo, kujiita salafi ni vitu tofauti. Haya maneno napenda kuyasema, ona leo ulama wanayasema. Falintisabu walwasfu wa fi tarjumati al-a'lam wa bayan al-mu'taqad walmanhaj bisalafiyya la haraja fi dhalika, kujinasibisha na kujisifu katika kumtaja mtu na kubainisha aqida na mwenendo wa kisalafu, hilo linakosa, sio tatizo. Wallahi subhanallah, yani nasemaga masala mpaka nataka kupasuka, nasema wallahi, yani kuna masala nasemaga nafika nakumbuka ile kauli ya Allah, yani ikifikia ile kauli ya Allah Suratul An'am aya mwisho kabisa, na kwa nabaki naitizama hii aya inakuwa inaathiri sana wallahi. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima ataakum. Allah ndiye akujalieni mbakie duniani, bakieni, ishi. Allah ndiye alikupa maisha, alikupeni maisha duniani, muishi, muonane, mjuane, umsikie maneno yake na umsikie maneno yake, na akakupeni daraja tofauti, huyu yuko juu, yuko chini. Kuna mtu akampa ufahamu, mwingine akamnyima ufahamu, ili akupeni mtihani, mtaishi vipi? Mtavumiliana? Kuna wakati unakuja kumwambia mtu kitu kwa wazi, lakini akifahamu sana. Mtu uko unamwambia masala bana, usishindikize jina lako na jina la salafi bila munasaba, bila sababu. Analeta zile dalili. Ibn Taymiyyah amesema al-intisabu ila man, ewa intisabu sio hiyo masala tuko tunaongea. Anaendelea anasema wa hiya sharafun wa fakhrun wa i'tizazun wa karaha al-intisab wa at-tasammi biha min alamati ahli al-bid'a wa ad-dalal. Na kukataa asema wal manhaj bisalafi la haraj fi dhalika wa hiya sharafun wa fakhrun wa i'tizaz, yani manake kujinasibisha kwenye usalaf na kumuita mtu kama ni salaf ni hilo sio vibaya, bali ni sharaf na ni fakhri na ni kujionyesha kuwa tofauti na watu wa bid'a ambao wanakataa kujinasibisha katika hili jina. Bal yajibu tasami biha inda alhaja khassa, bali ni wajib ujiite salafi panapokuwa haja. Hala tamayuz baina ahli sunna wal-ikhtilaf wa baina ahli alfirqa wal-ikhtilaf, hasa ikiwa ni wakati wa kujipambanua wewe na watu wa bid'a.
Wa amma athani fahuwa alladhi nahnu fi sadadi dhikrihi wa bayanihi wa tahdhiri minhu.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na sunna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna.